Watu wengi wamenitaka niendelee kutengeneza video nyingi zaidi kuhusiana na application za mikopo na namna ya kupata mikopo mitandaoni, mikopo ya haraka kwa njia za simu na mambo mengi kuhusiana na app za online loans in Tanzania. Lakini nikaona kabla sijaendelea na hiyo safari, kuna hii safari nyingine ambayo nimeianzisha hapa ya jinsi ya kupata pesa kupitia Telegram, na nimeshatengeneza video ya kwanza ambayo kama hujicheki nitaweka hiyo video hapo mwishoni. Okay, sasa nikaanza kutoa pesa kama hivyo, na hii ni video ambayo inaonyesha ushahidi na namna ya kutoa pesa. Kama unavyoona na salio dola 25.20. Sio ya kuanzia hii, nishatoaga dola 9 na testi, na hii nimeamua nitoe kwa ajili ya kutengeneza video kwa wale ambao walikuwa wanasema hamna kitu. Nitaenda kwenye ku withdraw, nitachagua Capitalist Crypto, kisha nitatoa kwa kutumia USDT TRC20 Tron address hiyo. Unaweza kutolea Telegram yenyewe, lakini mimi huwa natoleaga Binance kwa sababu ni nadhani USDT ina thamani kidogo kule nikitaka niitoe kwenye pesa ya Kitanzania. Na nikaenda kwenye Binance nikachukua address yangu ya Tron TRC20 USDT, nikachagua USDT hapo, kisha nikachagua Tron TRC20, nikakopi address yangu kama hiyo unavyoona. Okay, kisha nikarudi kwenye website na nikaenda kupaste hiyo kodi kama unavyoona hapo, nikaandika kiasi. Mimi huwa siachi hata senti humu. Na pia hapa ni sehemu ya kuzingatia sana. Unapotoa pesa toa 6, maana yake makato ni dola 6. Kwa hiyo katika 25.20 watakata 6, itakuwa ni 19.20. Okay, na mara kwanza nilivyokuwa na test nilikuwa sijazingatia. Kwa hiyo nikatoa 9, nikakuta nimekata 6, nimepokea 3, ambapo pia kwenye Binance nikapokea kama 10,000 hivi. Yes, nikapokea hiyo email kwamba ni verify kuwa ni mimi ninayetoa pesa, na nikigusa hiyo link moja kwa moja na confirm kuwa nimetoa pesa, ambapo ndani ya masaa 48 watanitumia pesa yangu ndani ya Binance. Lakini si masaa 48 kweli, kwa sababu huwa inawahi zaidi ya masaa 48. Kwa hiyo ni ndani ya masaa 48, sio baada ya masaa 48. Na nilipotoa pesa hiyo ndani ya masaa 48 nikaipokea, na nakwenda kukuelekeza hatua zote mpaka inaingia kwenye simu. Sasa kwenye email baada ya siku nikapokea kuwa nimepokea USDT 19.20 ambazo nilitoa 25.20, na unakumbuka nimekwambia pia makato ni dola 6. Kwa hiyo nimepokea 19.20 ambapo si ndogo sana kwa bando. Okay, sasa kwa kuwa na mimi kichwa changu ni kigumu, nikaingia kwenye calculator nikapiga hesabu kweli nisije kama nimepigwa za kichwa. Nikaandika hapo kama unavyoona, na unaweza kutumia muda huu kusubscribe, kulike video, kushare kwa mwenzio pia aone. Na usijali, video ya kwanza nitakuwekea kwenye screen hapo mwisho unapotazama, mwishoni nitakuwekea hiyo video ambayo inabidi ucheki kuhusiana na Telegram. Nikiingia kwenye Binance ili nitoe hiyo pesa nifanyie mambo kama kujiunga bando. Sasa usione 19.18 ukajiuliza zingine zimeenda wapi, kwa sababu itakiwa point 20. Hizi hela zipo kwenye spot wallet, sijaweka kwenye funding. Kwenye funding zinakuwa point 20 na okay, inabidi hizi ni zitransfer ziingie kwenye funding kwa sababu kwenye spot wallet siwezi kutoa kupitia P2P. Nitaenda kwenye funding hapo. Kwenye funding unaona nina sifuri kabisa. Kwa hiyo nita transfer hizi nilizonazo, zipo mumu kwenye wallet lakini zipo kwenye section tofauti. Kwa hiyo nita transfer kutoka kwenye spot wallet kuingia kwenye funding, na nita transfer zote kwa sababu kwenye spot wallet sina cha kufanyia mimi, huwa natoaga tu kwenye funding hapa. Nita confirm ku transfer, na niliconfirm ku transfer kama hivyo kwa sababu huu ni wakati uliopita na mimi nakufanyia na Russian tu. Nika transfer hizo 19.2 ambazo point 2 ni point 20. Pia nikaenda kwenye funding pale nikawa na dola 19.20. Sasa nataka nizitoe dola 19, usipige hesabu kwa thamani ya dola kwamba dola moja ni 2500 ngapi. Huku watu wanauza hela wanavyotaka wao. Nikaenda kwenye P2P nikaweka TZS hapo, maana nataka niuze pia. Nikaenda kwenye sell, nataka niuze USDT zangu. Nikakutana na huyu jamaa yuko juu kabisa eti anauza USDT moja kwa shilingi 3100. Nikaona okay, anazingua kwa sababu hata hivyo hana salio. Nikaenda chini hapa, wakongwe waliofanya trade nyingi Waliofanya exchange nyingi za hizi pesa. Nikakuta kuna huyu anatoa kwa Airtel Money na mimi nataka nitoe hizi pesa kwa Airtel Money ili nijiunge kwenye Airtel Money bando. Kwa hiyo nikaona huyu pia anafaa, sina mambo mengi, sitafuti sana. Nikikuta Airtel namuuzia zote hapo, japo huwa anataka utoe kamili. Kama ukitoa 50,000 toa 50,000, usitoe 50,000 200, lakini mimi sijali, hizo za juu anaweza kakata. Nikatoa zote hapo, nikasell USDT nikamuuzia, na muda huu uzuri wake alikuwa online. Kwa hiyo na kwa wale ambao ifahamu Binance, ni wageni na Binance, nishatengeneza video pia kuhusiana na Binance. Kuna playlist inaitwa Cryptocurrencies ipo hapo, nitaweka link kwenye description. Nikapokea hela yangu hivyo. Okay, hiyo hela baada ya kuipokea nika refresh, kisha nika receive, nika confirm kuwa nime receive payment, na ile dola 19.20 unaona ni elfu hamsini na nne point ngapi hizo mia ngapi. Kwa hiyo ni pesa inatosha kabisa kwa bando, imetoka Telegram na maelekezo nishatoa yote, mimi sina kosa kama ni ujecheki ni wewe, lakini swali linabaki ni je, nitawezaje kufanikisha Telegram yangu iwe poa? Nitatoa video, usijali, kikubwa wewe ni uwe mdau wetu. Mimi nitaelekeza namna ya kukuza Telegram njia tofauti tofauti. Nika confirm hiyo 54,000 imeingia kwenye simu na mimi nimeshatuma kwa huyu jamaa ili niendelee kutumia hii account yangu isije ikaleta mazonge. Hivyo mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV, and that's what we do.